Karibu katika ulimwengu wa majini. Ulimwengu huu utakutana na video nyingi sana za mashaitani, video nyingi sana za viumbe ambao usiotarajia, ambazo hujawahi kuziona sehemu yoyote zile. Video yetu ya kwanza ni hii. Kuna huyu bwana mkubwa alichukua video katika supermarket yake au katika ofisi yake, ya kwamba kuna siku alichukua tukio ambalo lilinasa tukio la ajabu kama hivyo. Kuna siku tukio la ajabu lilinaswa katika sehemu hii. Kunaonekana kiumbe ambacho kilipita mlangoni pasi na kufungua mlango, na kikaonekana kikiwa kinaingia ndani tu. Sasa jiulize, huyu ni nani? Angalia vizuri huyo, lakini ipo katika maumbile la kupotea potea. Umeona vizuri huyo eh? Unaona vizuri eh? Huu ni ulimwengu wa majini. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Unaonekana na huyu bwana mkubwa alikuwa ameelekea maeneo ya makaburini. Duniani humo kuna watu ambao tunasema kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata, basi ndiyo huyu kijana. Kijana ambaye alikuwa usiku wa manane ameelekea kwenye makaburi. Makaburi ambayo yalikuwa yamejengwa katika sehemu ya mwinuko. Ndipo wakati usiku huu akawa ni mwenye kuchukua video pamoja na timu yake, wakawa wanarekodi baadhi ya matukio, wakawa wanachukua picha tofauti tofauti katika haya makaburi. Ndipo hatimaye akaja kunasa tukio moja, tukio ambalo alionekana kiumbe ambaye amesimama mbele yake, lakini kiumbe huyu alikuwa katika umbile la kivuli cheusi, kivuli cheusi ambacho kilikuwa hakina shape maalum, lakini mwisho wa siku kile kivuli kikawa ni chenye kupotea. Hebu angalia video hii vizuri kabisa, kisha unipe komenti yako hapo chini. Unadhani ni kitu gani hichi? Unadhani ni nini kilichotokea? Je, ni kiumbe gani hichi? Unadhani kama wewe utaweza kufanya hali kama hii? Mimi binafsi siwezi. Hebu tazama hii video. Bwana mkubwa ndio huyu, yupo kaburini, akawa wanazidi kuchukua video ya huku na huku. Naam, anakuambia sehemu hii naifanya mimi kujisikia mwili wangu nasimka. Angalia vizuri kabisa, angalia vizuri kabisa. Usiku unatisha, usiku unatisha. Lakini kama usiku unatisha kwako wewe, kuna wengine kwao usiku ni kitu cha kawaida tu kwao. Angalia vizuri kabisa. Akawa anaendelea kufanya utalii wake, anachukua video katika sehemu tofauti tofauti. Anakwambia sijaona kitu ambacho kawaida hapa, hebu mulika sehemu hizi. Akawa anaomba kamera ichukue sehemu hizo kwa makaburi hayo. Lakini hapo kwenye pachipachi ndipo akaja kunasa tukio la ajabu kabisa, tukio ambalo la kiumbe ambayo kile alikuwa amesimama katika mazingira tofauti kabisa, kule mwisho kabisa yule. Naona vizuri eh? Kafupi tu kadogodogo kale, ndipo kaamua kukimbia. Baada ya kulipata akaamua kuwa ni mwenye kukimbia na kuogopa kwelikweli. Sawa eh? Tutazungushia duara ili uone vizuri kabisa kule mwisho kwenye uosi weusi wa kwenye duara, umeona vizuri eh? Ni tukio ambalo ni la ajabu ambalo lilitokea. Na washauri tu, makaburini sio sehemu salama ya kwenda kutembea nyakati za usiku, kwa sababu kuna viumbe vya ajabu wanafanya ndio makazi yao katika makaburi, na mashaitani wengi hupendelea kwenda kwenye makaburi kufanya yale ambayo wao wao au vikao vyao kufanya makaburini. Sasa haipendezi kwenda makaburini ukawa ni mtu ambaye mwenye kufanya mizaha mizaha katika makaburi, na hata kiustaarabu pia haipendezi, kwa sababu kuna wazee wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu wamekuwa ni watu ambao wenye kulala pale kwa muda mrefu, ima tuwajue au tusiwajue. Sasa haipendezi kwenda kuwadhihaki au kwenda kuangalia katika sehemu zile hali ya kuwa kesho na kesho kutwa na wewe utakuwa katika sehemu ya hao hao ambao unaenda kuwadhihaki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hii ni video yetu ambayo tulichukua katika design hiyo, ni madhumuni tuoneshe ya kwamba katika mfumo wa makaburini kuna viumbe vingi sana vya ajabu. Kuna viumbe vingi sana ambavyo katika mazingira kawaida sio viumbe vizuri. Sawa, ni mashaitani, anaweza akakukumba huyu akakutia maradhi. Video hii ilipigwa picha katika sehemu ambayo ya pwani ya bahari. Sawa, Kuna hawa bwana wakubwa walikuwa ndani ya meli au ndani ya boti, lakini kwa mbali kabisa wakati anarekodi akaona kuna tukio linatokea. Kulionekana kuna kipande kabisa cha kiumbe kile kinapita kwa mbali kweli kweli, lakini alikuwa sio katika umbile binadamu. Kwanza ana mikono mirefu, pili ana miguu mikubwa kweli kweli, tatu ana umbile ambalo ni kubwa mno. Na katika kisiwa hichi hakuna sokwe wala nyani wala kiumbe yoyote yule mfano wa nyani. Sasa jiulize, hichi kiumbe kilikuwa ni kitu gani? Kwa sababu hata baada ya kufanya kwenye kile kisiwa hawajapatapo kukutana na hichi kiumbe tena. Baada ya kupotea kikawa chenye kupotea majumra, akijionekana tena hichi kiumbe. Unadhani hichi kiumbe ni kiumbe cha aina gani? Hebu angalia vizuri hichi kiumbe. Naona kono lile, naona guu hilo. Ana big foot, hatari sana. Kiumbe ni hicho. Ese, kama ndio nipo katika riboti siendi kule. Angalia vizuri hichi kiumbe. Kwanza kimetokea ghafla katika msitu kama hivyo, kama kinatembea chenye kama hali katika hali design hiyo. Hii video ilichukuliwa sehemu ambayo ndani ya nyumba. Sawa? Sehemu ambayo ilikuwa ni ndani ya chumba au ndani ya jengo au ndani ya ofisi, vyovyote vile usemavyo. Sawa? Sasa kipindi hawa bwana wakubwa wawili walikuwa wamekaa, wakahisi kiti kinatembea au kiti chenye kujiburuza, lakini wakawa ni wenye kustajabu sana hii sehemu kabisa. Waya huo ukawa wenye kucheza cheza, hali ya kuwa hakuna mtu mwenye kushikilia ule waya, wakawa wenye kustaajabu. Sawa. Lakini baadaye kiti na pia kaanza kucheza cheza. Angalia vizuri, ilikuwa matukio mengi ya ajabu yakawa yanatokea sehemu hii. Angalia vizuri kabisa waya huo, mawa nyuma kule. Umeona? Cheni inacheza, hajatingisha mtu yoyote, inacheza cheza, umeona? Jiulize ni kitu gani kile. Wakawa wenye kustaajabu sana, anayetingisha hichi kitu ni nani na yupo wapi? Umeona vizuri? Kama mimi sijui, akasema angalia, tazama, angalia vizuri, kama mimi sijui chochote bana. Alipojaribu kuisimamisha ikaanza kusimama, lakini baada ya muda ikawa inaendelea tena kucheza cheza. Angalia vizuri, viumbe vipo, ikaendelea tena kutembea. Sawa, katika hali ya design hiyo. Na kama unaona hapa kuna pepo wote ule. Lakini baada ya muda hichi kiti pia kikawa ni chenye kujisogeza. Wakastaajabu sana. Amekaa wawili, hichi kiti kinasogezwa na nani? Mbona kiumbe anayesogeza hichi kiti hayupo, haonekani? Je, nani ambaye anayesogeza hichi kiti? Angalia vizuri kabisa. Kama hivyo naona, tazama hichi kiti. Sawa. Lakini baada ya muda akaona kuna vitu ambavyo vilikuwa vinachezea, akasema kitu gani cha kishenzi kinachezea sisi? Ujinga gani wanachezea? Lakini wakawa hawajapata jibu kamili. Kaambia hebu tazama mwenyewe, jitazame mwenyewe, jichunge mwenyewe. Kama hivi umeigusa mashine yoyote hapo? Akasema hapana, sijagusa mashine yoyote. Akamwambia hebu jaribu kusogeza chochote kile pembeni hapa. Lakini wakawa wanajaribu kushauriana wapate kujua tatizo ni kitu gani. Maana kama liwaya kucheza unazidi kucheza, kama kiti kutembea au kujiongea kinazidi kutembea. Lakini hali kadhalika vikawa vinatokea vitu vingi kweli kweli. Akaambia bwana kaka, mimi nahisi sehemu sio nzuri, hebu tuondoke, hii sehemu nahisi sio salama kwetu.
Tuondoke hii sehemu, haitufai. Sawa, hii sehemu tuondoke, haitufai hata kidogo. Sawa, kitu ni hicho, kitu ni hicho. Muona vizuri? Nakwambia sijui kitu gani ambacho kionekani, lakini kiti kinacheza sana. Sawa, kinajongea kweli kweli katika hali design hii. Na hichi kiti kifupi, katika tembea tembea kama hivi, kuna sauti huwa inatoa hichi kiti, isipokuwa tunashindwa kuweka sauti kwa sababu ya kuhofia copyright strike au copyright crime, kama tumeitoa. Sasa huyu bwana mkubwa mmoja, kwa sababu alitikisha kamera, akasema nitajaribu kuzoom niangalie vizuri kabisa kiti, kitu gani kinachotoka kwenye kiti. Sawa. Katika hali ya design hiyo, wakawa wanazidi kurekodi matukio tofauti tofauti katika namna ambayo pia ni tofauti tofauti. Hebu tazama hii video. Lakini kwa mbele kidogo pembeni kwenye mlango huku kuonekana kuna kitu ambacho kimekaa au kuna kiumbe ambacho kimesimama huku kwenye mlango. Angalia vizuri kabisa kwenye mlango huku, utakiona usiwe na pupa kile, umekiona vizuri. Mlangoni kuonekana kuna kiumbe yule akiwa anapotea design ile. Angalia vizuri, kuna kwamba kunaonekana kuna kiumbe kilikaa mlangoni chenye kuwacheza cheza katika design hiyo. Video yetu namba 2 ni hii. Hii video ambayo kwetu sisi ni video ambayo ni namba 2, ilikuwa ni video ambayo ipo kwa aina hii. Sawa, ipo kwa aina hii. Kuna huyu bibi ambaye bibi huyu alikuwa ametulia nyumbani kwake, lakini bibi huyu alikuwa haipo peke yake, alikuwa yupo na mjukuu wake. Huyu bibi katika mazingira ambayo alikuwa yupo ndani ya nyumba yake na huyu mjukuu wake walionekana wakiishi katika hali ya design hii. Hebu tazama vizuri hii video, alafu kisha nipe jibu, unadhani ni kitu gani ambacho kilichotokea, au wewe binafsi umeona kitu gani hapo? Naam. Bibi huyu anaonekana akiwa ndani nyumba yake, lakini kwanza anaonekana mjukuu wake katika design hii, mjukuu ambaye anacheza cheza, lakini ya ghafla huyu mjukuu alionekana akikitazama kitu, akikishangaa kitu katika mithili ya design hiyo. Angalia vizuri maisha bibi, kile umekiona? Bibi kitu gani kile pale? Bibi umekiona? Bibi haelewi nini mjukuu wangu kile pale. Bibi ikawa si mwenye kuelewa, lakini mtoto anaonekana mwenye kukiogopa sana kile kitu. Ndipo yule bibi akaamua kufanya tukio hili. Angalia vizuri kabisa, bibi ni huyo. Bibi akainuka, anapoonyesha kitu akioni, atafanyaje sasa? Kamaanisha mjukuu wake hapo, akasema nigeuke huko, kuna kitu gani hiki mjukuu wangu? Haelewi, anambia hichi hapa hichi. Unaona vizuri hapa eh? Kuna mjukuu alikuwa ni mwenye kiogopa sana kile kitu, hakielewi. Bibi haelewi chochote, maskini Mungu. Anamrudia mjukuu, mjukuu akawa ni mwenye kuogopa pia. Alichofanya bibi ni kumchukua mjukuu wake, kisha akawa ni mwenye kuondoka naye. Hii ni hali ambayo inaonyesha watoto wadogo wanawaona hawa viumbe. Watoto wadogo wanacheza sana hawa viumbe. Watoto wadogo huwa ni wenye kuona viumbe ambavyo visivyoonekana, mfano malaika na majini. Watoto wadogo huwa wanawaona, na baadhi ya nyakati huwa wanacheza nao, wanafurahi nao, au waliokuwa waovu wanapokuwa wamekuja, basi huwa pia wanakuwa ni wenye kuwaona. Maelezo ni haya. Baada ya kuiposti video, watu wengi wakawa ni wenye comment katika hali ya design hii. Sawa. Video yetu namba 1 ni hii, ni video ambayo tunaleta kwenu. Video ambayo tunaleta leo hapa ni video namba 1. Video ambayo ni ya ajabu ilitokea katika jumba hili. Kulikuwa na jengo. Jengo hili ni jengo ambalo lenye kuamwa, jengo ambalo lipo mbali kweli kweli, limetelekezwa hili jengo, jengo ambalo lina manyasi mengi kweli kweli, majani mengi kweli kweli iliyofikia, na jengo ambalo limekaa katika mazingira ambayo sio nzuri au sio salama au mazingira ambayo sio rafiki. Lakini akawa anaonekana mdada mmoja akifanya michezo kama ya kichawi chawi hivi. Sawa, inawezekana huyu ni witch au witch, mtu mmoja ambaye ni mchawi. Jengo hili lilionekana limechora machata mengi kweli kweli. Kwanza limeamwa, pili linatisha, tatu kuukuu, la nne ni jengo ambalo limechorachora picha nyingi kweli kweli, alafu lina wingi wa kiza. Sasa kuna hawa bwana kubwa waliingia katika hili jengo. Bwana kubwa walikuwa ni wenye kuingia katika hili jengo. Baada ya kuingia kwenye hili jengo, wakawa ni wenye kutembea tembea katika viunga vya hili jengo au vyumba vya hili jengo. Hebu tazama kitu gani walichokutana nacho. Angalia vizuri kabisa. Bwana wa kwanza kuwepo ni huyu. Sawa? Wa kwanza kuwepo ni huyu, amba hawa wajiita hunting the unknown, wanawinda visivyojulikana, visivyoonekana. Sawa? Hawa wanawinda vitu ambavyo havionekani. Mashaitani hawaonekani. Sasa wao wanaenda wanawawinda, wanaenda kuwatafuta. Angalia video vizuri kabisa. Kwanza hapo kama mwenye kutoa maelezo, lakini tuangalie walivyoingia ndani ikawa vipi. Sasa wakiwa wapo mule ndani, wakiwa wanatembea tembea katika hili jengo kutafuta wale unknown wenyewe wasiojulikana ambao wao wanawatafuta. Je, walifanikiwa kuwapata? Hao hawajapata. Angalia vizuri kabisa. Bado wakazidi kuingia sehemu tofauti tofauti katika hali ya kufanya yale ambayo yaliyowaleta. Wakazidi kutembea sehemu tofauti tofauti, huku wakitegesha vitu vyao, huku wakizidi kusearch sehemu tofauti tofauti ili wakipate kile ambacho walichotaka kukipata. Lakini ghafla wakati wanafanya hayo, wakakutana na tukio la design hii. Angalia vizuri kabisa ile chupa umeiona? Chupa ikawa ni yenye kucheza yenyewe kama inatingishwa, kisha ikawa yenye kudondoka chini. Bwana mkubwa alikimbia, alionyesha action moja tukakimbia. Yaani ile chupa ambayo ilikuwa imekaa mbele pale ikaonekana chupa ikiwa ni yenye kucheza yenyewe. Angalia vizuri hiyo chupa hiyo ikaonekana ikiwa ni yenye kucheza yenyewe, kisha ikawa ni yenye kudondoka chini, ikawa yenye kujitingisha. Unaona vizuri hiyo? Imedondoka. Bwana mkubwa akawa ni mwenye kukimbia katika hali ya design hiyo. Unaona vizuri eh? Ni matukio ambayo kiuhalisia sio mepesi kuyafanya. Matukio ambayo kiuhalisia ni magumu mno kuyafanya. Matukio ambayo ni magumu kwelikweli kuyafanya. Angalia vizuri kabisa hii video. Wakati waendelea kusearch sehemu tofauti tofauti, ndipo wakaja kukutana na tukio lingine la design hii. Angalia vizuri kabisa katika tukio hili la mwisho ambalo walikutana nalo. Angalia vizuri kabisa. Angalia vizuri kabisa uone kipi ambacho kilichotokea na kipi ambacho kilichowakuta hawa bwana wakubwa. Angalia vizuri sehemu hii. Kule kwa mbele wakakutana tukio design hii. Angalia kwenye duara, kulionekana kivuli cheusi kikiwa kipo katika sehemu hiyo.
Mwisho ni kwamba tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Asante.